Tuweze kuungana naye moja kwa moja atueleze kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo.
So, Dakta Mwanamisi, kama ambavyo umesema, nimekuwa nikifuatilia kikao hichi ambacho kimewahusisha wadau tofauti katika sekta ya elimu nchini na hasa kuhusiana na swala la mitihani ya kitaifa ambayo inatarajiwa kuanza kwa takriban wiki 3 zijazo. Utakumbuka kwamba kikao hiki kimewaleta pamoja wadau kutoka Wizara ya Elimu, ile mamlaka ama baraza la mitihani nchini NEC, pamoja na wazazi, usimamizi wa wazazi nchini, pia na wale ambao ni wamiliki wa shule za kibinafsi. Swala zima likiwa hapa ni utayarishaji wa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE ambayo kwa hakika muda ambao itaanza unajongea kwa haraka. Kuna masala tofauti ambayo yameibuka, Mwanamisi, katika kikao hichi, na kama ambavyo alidokeza Waziri wa Elimu Amina Mohammed ni kwamba mikakati tofauti imewekwa katika kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafanyika kwa njia iliyo shwari kabisa. Utakumbuka pia kwamba ameelezea kwa kina masala tofauti ama hatua ambazo zitachukuliwa kuhakikisha ushwari wa mitihani hiyo. Kwa mfano, waziri amesema kwamba endapo mwanafunzi yeyote basi atapatikana akitumia ama akiwa na rununu shuleni wakati huu wa mitihani hiyo, ni kwamba atasimamishwa kuendelea na mitihani hiyo, na pia mzazi wa mwanafunzi huyo basi atajukumika na kukamatwa kutokana na kisa hicho, ikiwa ni onyo kwa wazazi ambao labda wametahadharishwa kujiepusha na kuwapa wanafunzi ama watoto wao pesa ama rununu zitakazowasaidia kwa njia fulani kushiriki wizi wa mitihani. Onyo pia likitolewa kwa wazazi pia na walimu ambao wana njama pia ya kwa njia fulani vile kununua karatasi ambazo wanasema ni gushi na ambazo zinaenea mtandaoni. Utakumbuka pia kwamba, Mwanamisi, ni kwamba yule katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amesema kwamba hadi asubuhi ya leo kuna watu ambao wamekuwa wakinunua karatasi hizo gushi ambazo zinaenezwa mtandaoni, na vile vile yule mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini Profesa George Magoha akitaja na kurejelea kwamba kuna baadhi ya shule nchini ambazo zinahusika kwa njia fulani katika kupanga ama kula njama ya kuiba mitihani hiyo.